Asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la thamani sana la Yesu Kristo. Ni wasaa tena wa neno na maombi kwenye madhabahu yetu ambayo Mungu ametupa. Mungu akubariki wewe ambaye uko tayari umeanza kutufuatilia. Ni mtumishi wa Mungu Pastor Joshua Julius Luchemba wa kanisa la EAGT Masumbwe. Nataka nikukaribisha tena siku ya leo ambako Roho Mtakatifu ametuita mezani kwake ili tujifunze maneno ya thamani ya uzima. Acha nimuombe Mungu halafu tukajifunze. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako, asante kwa namna unavyotupenda, asante kwa namna unavyotuwazia mema, asante kwa namna upo katikati yetu. Kila wakati unapotaka kutusaidia unalituma neno lako ili liyagange na kuyabadilisha maisha yetu. Pokea heshima, utukufu, adhama na sifa zote mchana wa leo tena na saa hii ambapo Bwana tunaenda kuyaleta maneno ya uzima masikioni mwa watoto wako. Tunaomba neema yako Bwana iweko kuwasaidia, kuwafundisha na kuyageuza maisha yetu ili tuwe watu wengine. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema na utakuwa pamoja nasi kutufundisha na hekima ya neno lako itakuwepo kutusaidia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mchana wa leo Mungu amenipa fursa nikufunze kwa habari ya kujenga imani yako. Kujenga imani yako. Imani ndiyo msingi wa maisha ya mwamini. Kila mtu aliyeokoka imani yake inapaswa aendelee kuijenga na kuijenga na kuijenga, kwa sababu kwa imani ndiyo tunapokea wokovu, na kwa imani ndiyo tunapokea baraka, kwa imani ndiyo tunaponywa magonjwa, kwa imani ndiyo tunamuona Mungu, kwa imani ndiyo tunapokea ahadi za Mungu. Kwa imani yako inapaswa kujengeka siku kwa siku, na kadri unavyoijenga imani yako ndivyo ambavyo unaendelea kupokea mambo mapya, kwa sababu imani yako ya jana haiwezi kufanya kazi leo, kwa sababu Mungu anatembea na watu kiwango hata kiwango, utukufu hata utukufu, neema hata neema. Kwa inahitaji upate imani mpya ya kukupeleka kiwango kipya, kukupeleka neema mpya, kukupeleka hatua mpya. Na Mungu amenituma mchana wa leo anisaidie na akusaidie kuijenga imani yako kwa namna ambayo kwenye kila majira mapya utakapoingia utakuwa unaendana na imani inayohitajika kwenye hayo majira mapya. Nataka tuendelee mbele na ujue kwamba kama utaijenga imani yako ikasimama, ujue huwezi kuzuia mashambulizi mapya. Wazungu wanasema every level bring a new devil. Kila hatua mpya huwa inamvuta shetani mpya. Mapepo yaliyokupiga wakati unaanza wokovu sio yatakavyokupiga utakapokuwa mchungaji. Mashambulizi yaliyokupiga wakati ukiwa mshirika wa kawaida hayatakupiga wakati umeaminiwa na Mungu kuwa mzee wa kanisa, kuwa katibu, kuwa shemasi au kuwa msaidizi, mchungaji msaidizi. Every new level bring a new devil. Kama kuna new devil, it need a new faith. Kama kuna shetani mpya wa kiwango kipya, inahitajika neema mpya na imani mpya. Kwa lazima utengeneze imani mpya, kwa sababu mashambulizi ya adui yanatumwa kila siku. Ukisoma ile Waefeso 6:16, Waefeso 6:16, Biblia inasema, na zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Kwa kuna mishale yote, tafsiri yake sio mshale mmoja, ni mishale mingi. Kwa kwenye maisha yako Mkristo, lazima ujifunze kutengeneza imani ambayo ina uwezo wa kuzima mishale yote ya yule muovu. So tunataka nikuonyeshe imani ni nini. Jambo la kwanza unalotakiwa kujua, imani ni jinsi unavyoitikia ufunuo wa neno la Mungu ambao Mungu amekupa. Imani ni namna unavyoitikia ufunuo wa neno la Mungu ambao Mungu amekupa.
Imani sio kusema tu nimeokoka, sio kusema nimempokea Yesu, sio kusema mimi ninaabudu EAGT. Hapana. Imani ni kwa namna ambavyo unalitii neno la Mungu na unapokea kile ambacho umekipata kwenye neno la Mungu kwa upya wake na ukakiheshimu, ukaanza kukiishi na kukifanyia kazi. Yale matendo utakayokuwa unayafanya wakati umempokea Yesu, hayo ndiyo tunaita unapokea ufunuo. Na imani inajengeka kwa kadri ambavyo ufunuo wa neno la Mungu unavyokuwa dhahiri kwenye maisha yako. Na hii utaiona katika Samueli wa kwanza ile sura ya 3 na ule mstari wa 8. Maandiko anasema Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Hapa Mungu anaanza kumtafuta Samueli. Na Samueli alikuwa hana maarifa ya kutosha ya kuipambanua sauti ya Mungu. Samueli alikuwa hana ufahamu wa kutosha. Na hii inaweza ikawa kwa mshirika mpya au mshirika mpya ambaye ameingia kuanza kumtafuta Mungu. Anakuwa hana maarifa mazuri ya kuipambanua sauti ya Mungu. Na ndiyo maana hii itakuhitaji usiwe na vita na ugomvi na watumishi wa Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu inakuja kupitia watumishi wa Mungu, na wao ndio wamepakwa mafuta kwa ajili ya kufunua na kukupambanulia hiyo sauti ambayo unaisikia ndani yako. Unaweza ukawa unajisikia kuhubiri Injili, lakini ukaenda kwa mchungaji akakwambia tulia kwanza, ukaona ni kama kwamba anakubania, anakuzibia. Hapana, kuna kiwango cha maarifa anataka uwe nacho kwa habari ya Mungu, kwa sababu kuna aina ya shetani mpya atakayekuja kwenye maisha yako wakati haujajengwa, hautaweza kukabiliana naye. Maandiko anasema Samueli alipokuwa anaisikia sauti ya Mungu, alienda kwa Eli. Eli akamwambia nenda ukalale, ukisikia sauti inakuita itika, mimi hapa, kwa maana mtumishi wako anasikia. Sasa kile kitendo cha Samueli kuifanyia kazi sawasawa na Eli alivyomwambia, maana yake alianza kuijenga imani yake. Hapo ndipo Mungu akaanza kuongea na Samueli specifically. Nisikilize, njia sahihi na njia rahisi ya kumsikia Mungu ni kumsikia na kumwelewa mchungaji wako. Washirika wengi na watumishi wengi wa Mungu, hasa wachungaji wengine ambao tuko chini ya huduma fulani, tumeshindwa kufikia kiwango cha kumwelewa Mungu kwa sababu tumeanza kupingana na baba zetu wa kiroho. Tumeanza kushindana na maono ya maaskofu zetu. Askofu anaongea hiki, wewe naona ongea hiki. Askofu anaagiza hiki na wewe unafanya hiki. Nisikilize, hapo utajenga imani yako na kuna mambo utachelewa. Mungu huwa anakusubiri ufanyie kazi maelekezo ya neno kwa imani. Ufanyie kazi maelekezo ya neno kwa imani. Kwa nini? Kwa sababu imani inaanza kujengeka pale utakapofanyia kazi maelekezo ya neno. Utakapoanza kuyafanyia kazi, kwanza ndio itatuonyesha kwamba umeamini. Ile kitabu cha Yakobo 1:22 inasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa imani inajengeka pale ambapo umeiweka neno kwenye matendo. Umeamua kuweka neno kwenye matendo. Kila ambacho Mungu amekufunulia kinaitwa ufunuo. Na kile hicho ambacho Mungu alichokufunulia kikifanyiwa au kikichanganywa na imani yako, huzaa mtoto anayeitwa muujiza. Mungu anapoleta neno akalifunua kwako, ukawa ni mstari wako wa kusimamia kwenye maombi yako, na Mungu akaleta uthibitisho ndani ya moyo wako kwamba kwa neno hili utapata mtoto, kwa neno hili utapata mume, kwa neno hili uchumi wako utatoka. Lile neno ukilichukua tayari linakuwa ni ufunuo. Lakini lile neno ukienda kulifanyia kazi ukalichanganya sasa na matendo, huwa linazaa mtoto anayeitwa muujiza. Ninakuombea katika jina la Yesu. Kuanzia leo Mungu atengeneze imani yako, uwe na uwezo wa kufanyia kazi neno la Mungu. Jambo la pili, imani ni nini, Pastor? Imani ni kushirikiana na Mungu katika majukumu ili ufikie hatima kubwa. Imani ni kushirikiana na Mungu katika majukumu ili uweze kufikia hatima kubwa. Mungu akitaka Jambo lolote kwenye maisha yako, huwa anahakikisha anakupa sehemu ya wewe pia kufanya. Mungu sio mchoyo afanye peke yake. Mungu anasema, na in fact ukifuatilia vizuri utagundua Mungu ana asilimia za kufanya na wewe una asilimia za kufanya ili uweze kusababisha huo muujiza umetokea. Na hii utaiona kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 9, maandiko anasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. For we are laborers together with God. Tunafanya kazi pamoja na Mungu. Kitu chochote ambacho nasubiri Mungu akufanyie, na yeye anasubiria wewe ufanye, kwa sababu kuna portion yake na kuna portion yako. Wakati unasubiria huo muujiza utokee wa fedha, Mungu anasubiria na wewe uanze kufanya biashara. Wakati unasubiria muujiza wa kupata kazi, Mungu anasubiria na wewe utoke ukaombe kazi. Wakati unasubiria muujiza, ndio maana kwenye ile kitabu cha Yohana sura ya 2, maandiko yanasema kwenye ile harusi ya Kana, maandiko yanasema kwamba mama yake anawaambia wale wanakamati, lolote atakalowaambia lifanyeni. Maanake ni kweli Yesu anaweza kubadilisha maji kuwa divai, lakini kuna jambo pia la wewe kufanya, na hilo jambo ukilifanya utauona utukufu wa Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 10 utaiona hiyo. Lakini jambo la tatu, imani ni nini? Imani ni kulihusisha neno la Mungu ili uweze kudhihirisha utendaji wake. Neno la Mungu lina nguvu ya kutenda. Neno la Mungu lina uwezo wa kukuletea matokeo unayohitaji. Neno la Mungu lina mamlaka ya kuleta mabadiliko unayoyataka, lakini linahitaji ulihusishe kwenye hali yako, ulihusishe kwenye uchumi wako, ulihusishe kwenye ndoa yako, ulihusishe kwenye familia yako, ulihusishe kwenye hayo mapito yako. Ukilihusisha ndio litaingia kukuzalishia kile unachokitaka. Kitabu cha Waebrania utaiona hiyo, Waebrania ile sura ya 4 mstari wa 2. Waebrania sura ya 4 na ule mstari wa 2, maandiko yanasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Kwa ndiyo maana miujiza inatofautiana. Unaweza ukahubiriwa na mchungaji mmoja, ujumbe ule ule, kanisa lile lile, mhubiri yule yule, lakini miujiza tofauti tofauti. Nini kimesababisha miujiza ikatofautiana? Ni kwa sababu huyu mhubiri aliyekuja kuhubiri, kuna mtu alilipokea lile neno ndani yake, akalidaka lile neno, akalichanganya na imani, akalichanganya na imani. Na hapo ndipo tunapotofautiana watu wengi. Unaweza ukalisikia neno rafiki yangu, lakini usilichanganye na imani. Kama utalichanganya neno na imani, haliwezi kukuzalishia matendo au matokeo unayoyataka. Mungu akusaidie uwe na uwezo wa kulipokea neno na kulichanganya na imani. Nataka nikuonyeshe matendo ya imani ambayo unaweza ukayafanya ili yaweze kukuzalishia matokeo unayoyahitaji. Na hii utaiona kwenye kitabu cha Yakobo 2:17. Ngoja nikusomee kwanza hilo andiko, halafu nitakupitisha kwenye hayo matendo ya imani ambayo unatakiwa kuyafanya kama unataka matokeo au kama unataka imani yako ijengeke. Anasema vivyo hivyo, Yakobo 2:17, vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Oh, kumbe kuna kiwango cha matendo unapaswa kuwa nacho, na hicho kiwango cha matendo ukiwa nacho kinakuzalishia matokeo, na hayo matokeo yanakuwa halisi kwenye maisha yako.
Sasa matendo ya imani ni pamoja na moja, juhudi ya kulitafuta neno sahihi linalojibu hali unayopitia. Hakuna hali unayoipitia ambayo neno la Mungu halijaandika, na kila hali unayoipitia iko kwenye neno la Mungu na solution yake iko kwenye neno la Mungu. Kwa kama mtoto wa Mungu unayemtaka kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako, lazima ujifunze kutafuta neno linalojibu hali unayoipitia. Ni nini hii unaenda mbele za Mungu unaomba, na wakati unaomba, unaomba pasipo kuwa na neno linalojibu hiyo hali. Mungu hajibu porojo. Mungu hajibu maneno matupu. Mungu anajibu neno. Ndio maana Biblia anasema anaangalia neno apate kulitimiza. Maombi yako kama hayana neno ni porojo na ni mbwembwe mbele za Mungu. Kitabu cha Isaya 34 mstari wa 16. Isaya 34 na ule mstari wa 16, Biblia inasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mukasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo. Nenda katafute kwenye kitabu cha Bwana. Hii changamoto ya watoto kuugua inatokana na nini? Hii changamoto ya uchumi kuporomoka inatokana na nini? Hii changamoto ya ndoa kuharibika inatokana na nini? Hii changamoto ya kukosa mchumba inatokana na nini? Mungu, ninakosea wapi? Lazima uende ukatafute kwenye kitabu cha Bwana. Na yeye amesema hapana atakayekosa kuwapo. Hiyo changamoto ina neno lake ambalo utasimama nalo. Ina ujumbe ambao utasimama nao. Ina ujumbe ambao ukisimama nao, huo ujumbe utafungua. Ukumbuke maandiko yanasema kwenye Waebrania 4:12, neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kumbe ukilipata neno lako, nisikilize, kila hali ina neno lake. Kila hali ina neno lake. Utaiona hii kwenye Isaya 9:8. Isaya 9:8. Biblia inasema Bwana alimpelekea neno Yakobo likamfikiria. Bwana alimpelekea neno Yakobo likamfikiria. Sio kila neno lina uwezo wa kukuvusha. Neno lilomvusha mama huyu haliwezi kukuvusha wewe. Neno lilompa huyu uchumi mzuri haliwezi kukupa wewe. Kila mtu ana neno lake la kumvusha. Inahitaji juhudi yako binafsi ya kulitafuta hilo neno sahihi litakalojibu hali unayoipitia. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu. Mungu aachilie neema utakaposhika Biblia yako kusoma. Ukutane na neno la kuyabadilisha maisha yako. Ukutane na neno ambalo ukisimama kwenye maombi ukasimama na hilo neno, huo mstari au hilo neno ambalo utasimamia litaleta matokeo ambayo umekuwa ukiyatamani katika jina la Yesu. Jambo la pili au tendo la pili la imani ni pamoja na kuchukua hatua katika kile ulichofunuliwa. Hii itajenga sana imani yako. Kuchukua hatua katika kile ulichofunuliwa. Ufunuo unatoka kwenye neno la Mungu, lakini ufunuo utabaki kuwa ufunuo mpaka ufunuo utakapofanyiwa kazi. Muujiza nimekuambia ni kuweka ufunuo kwenye matendo. Muujiza hautokani tu na wewe kuendelea kuishi maisha ya kawaida. Ufunuo ni pale ambapo utauchukua huo ufunuo na kuingiza kwenye matendo. Kitabu cha Walawi sura ya 9 mstari wa 6. Ngoja nikuonyeshe hiyo mambo ya Walawi sura ya 9 mstari wa 6. Maandiko yanasema, kisha Musa akasema, neno aliloliagiza kwa Bwana kwamba mlifanye ni hili, na huo utukufu wa Bwana utawatokea. Kumbe kuna neno ambalo Bwana huwa ameagiza ulifanye, sio ulisikie. Yamkini unanisikiliza saa hii, ndoa yako ina changamoto, na Mungu anakuelekeza kila siku, msamehe mume wako, msamehe mke wako. Lakini hilo neno ambalo umepewa ni la ufunuo, lakini wewe hutaki kulifanya. Amesema neno aliloliagiza kwamba Bwana, neno aliloliagiza Bwana kwamba mlifanye ni hili. Kuna neno umeagizwa ulifanye, kuna neno umeagizwa ulitendee kazi. Changamoto iliyopo ni kwamba unachukulia kawaida. Unaona ni mchungaji tu alihubiri, unaona ni mtu tu alizungumza, unaona neno la Mungu ni mtu tu aliandika. Hapana.
Neno la Mungu lina uwezo wa kuleta msaada kwenye maisha ya mtu, na lazima uhakikishe unalifanyia kazi katika jina la Yesu. Hakikisha unalifanyia. Ndio maana ufunuo ulipomtokea Ibrahimu, neno la Bwana lilimjia Ibrahimu likamwambia, toka katika nyumba ya jamaa zako. Maandiko yanasema saa ile ile Ibrahimu akaondoka. Kuna mambo Mungu amekwambia acha hii tabia, bado najishauri kuacha, bado najifikiria kuacha. Mungu anakwambia acha, wewe bado unafikiria kuacha. Mungu akusaidie uache, ubadilike, utengeneze mfumo mpya kwa jina la Yesu. Jambo la tatu ambalo ni tendo la imani, unapoijenga imani yako, kiri mara kwa mara juu ya kile unachoamini. Hakikisha unatengeneza ukiri. Ukiri ni nini, Pastor? Ukiri ni kuzungumza kinyume na hali unayoipitia na kuanza kuzungumza sawa sawa na neno la Mungu. Ukiri ni kuzungumza sawa sawa na neno la Mungu. Utakufa, sitakufa. Biashara yako haitakutolea faida, itanitolea faida. Hapa hautavuka, nitavuka. Hiyo ndiyo ukiri, unakiri sawa sawa na neno la Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Maandiko yanasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo tunanena. Nisikilize, adui hana password ya maisha yako. Adui hana password ya maisha yako, ni mpaka umeongea. Narudia tena, adui hana password ya maisha yako, ni mpaka umeongea. Na kile unachokiongea kinyume kina athiri kwa namna hasi maisha yako. Ukiongea kinyume na neno la Mungu, ukasema ugonjwa utaniua, ni kweli huo ugonjwa utakuua. Ukiongea kinyume, hii ndoa itavunjika, ni kweli itavunjika. Ukiongea kinyume, hawa watoto wameharibika, ni kweli wataharibika. Kwa nini? Kwa sababu shetani wanasubiria yale maneno ya kinywa chako. Na ndio maana moja ya mtego mkubwa ambao Mungu anataka uwe makini nao ni maneno ya kinywa chako. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2 inasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno kwa kinywa chako. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Shetani anakutega, anasababisha tukio ambalo litakufanya ukiri tofauti na neno. Halafu ukikiri, analeta sasa ile picha halisi ya jambo alilosababisha. Ndio maana inakuhitaji kuwa makini sana unapoongea. Ndio maana Daudi akiwa kwenye changamoto nzito anasema, naam, nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa sababu anajua njia ya kwanza shetani atakayoifanya ni kukuogopesha. Haupaswi kuogopa unapopita kwenye hali yoyote. Haipaswi kuogopa unapopita kwenye changamoto yoyote. Haipaswi kuogopa. Jenga imani yako, hakikisha unakiri. Na ndio hii utaiona kwa Yesu kwenye kile kitabu cha Mathayo 17:22. Utaona Yesu anatoa ukiri wa kishujaa kabla hata hajafa. Anakiri ushindi. Anasema, nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Yesu anatabiri kwa habari ya kifo chake, lakini pia anatoa solution ya kifo chake. Lazima hata kama biashara, we ni mwanabiashara, biashara imeharibika, hakikisha unaongea hii biashara imeharibika, lakini Bwana atachukua utukufu wake. Sitazama hapa tu, kuna hali itakuja kunitoa hapa. Kuna Mungu atakuja kunisaidia. Kuna Mungu atakuja kunitoa hapa. Jambo la nne ambalo ni tendo la imani ambalo unapaswa kulifanya ili kujenga imani yako.
Jiingize katika kumsifu na kumwabudu Mungu kabla hajafanya. Watu wengi wanatasubiri waimbe wimbo wa sifa baada ya Mungu kufanya. Wanasubiri waimbe wimbo wa sifa baada ya Mungu kutenda. Na hii imeharibu maisha ya watu wengi. Kusifu na kumwabudu Mungu kuna kuzalishia matokeo makubwa sana kabla hata Mungu hajafanya. Kitabu cha Zaburi sura ya 106 mstari wa 12. Zaburi ya 106 ule mstari wa 12. Utaiona hapo. 106 ule mstari wa 12. Biblia inasema, ndipo walipoyaamini maneno yake, waliziimba sifa zake. Ndipo walipoyaamini maneno yake, waliziimba sifa zake. Kuna mambo Mungu amechelewa kukufanyia kwa sababu hauimbi sifa zake. Kuna mambo Mungu amechelewa kuyatenda kwa sababu hauimbi sifa zake. Na unasubiria afanye ndipo uimbe sifa zake. Na hii ndio challenge imemchelewesha Mungu kufanya. Nisikilize, watoto wa kiroho watasubiria Mungu afanye ndipo waimbe. Watu wanaomjua Mungu kibinafsi, kibinafsi kabisa, wao wataimba kabla Mungu hajafanya. Ndio maana Paulo na Sila wakiwa kwenye gereza wamefungwa minyororo huku na huku. Maandiko yanaposema panapo usiku wa manane, Paulo na Sila anainuka, anaanza kumsifu Mungu katikati ya ile gereza. Anamtukuza Mungu. Hii inaitwa ni sifa ya vita. Hii ni sifa ambayo inamwadhimisha Mungu kabla hajatenda. Wakati shetani anashangaa, wewe unamwimbia Mungu haleluya hosana, haleluya hosana. Unamtukuza Mungu, moyo wako umejaa furaha. Kwa nini unahakikisha moyo wako umejaa furaha? Kwa sababu Mungu hawezagi kuoperate mahali penye huzuni. Biblia inasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu. Mungu haoperate kwenye huzuni. Kila wakati unapojikuta kwenye huzuni, ujue Mungu hayuko pamoja na wewe. Nilishasema mara nyingi, kila wakati unapojikuta kwenye huzuni, ujue Mungu hayuko pamoja na wewe. Mungu anaoperate kwenye furaha. Na mimi ninakuombea, jifunze kumsifu Mungu katikati ya matatizo. Jifunze kumsifu Mungu katikati ya changamoto. Ndio maana Daudi anaandika akiwa amezingirwa na maadui kwenye ile Zaburi ya 46. Anasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu. Maadui wamemzunguka wanataka kummaliza huyu mtu. Anasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Anaendelea anasema hatutaogopa ijapobadilika nchi. Nchi imebadilika, maadui wamezunguka, lakini anasema oh, habari njema ni hii, sitaogopa ijapobadilika nchi. Ni nini hii unaogopa? Hiyo hali unaipitia mpaka unafika kipindi unataka kumkufuru Mungu. Inafika kipindi unataka kumwacha Mungu. Inafika kipindi unarudi nyuma. Tengeneza imani yako. Weka nyimbo za sifa na kumwabudu. Msifu Mungu usiku wa manane. Mwambie Bwana, nitakushukuru. Katikati ya hii changamoto ninakushukuru. Na ninakwambia sifa zikipanda juu zinamuinua Mungu kwenye kiti cha enzi. Mungu akiinuka kwenye kiti cha enzi, hakuna hali kwenye maisha yako itabaki pasipo kubadilika. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, Mungu atengeneze namna mpya ya kuijenga imani yako. Ukishaijenga namna hiyo na ukiyafanya hayo matendo ya imani, imani yako itakuwa inajengeka na itakuletea matokeo. Acha tumuombe Mungu na tumalize somo letu mchana wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu unayetufundisha ili tupate faida. Ni Mungu unayetupa neno lako kila wakati. Baba, ninamleta mtazamaji anayenitazama sahihi. Imani yake imetindika kwa sababu ya kuzongwa na majaribu, kuzongwa na mateso, kuzongwa na vipindi vigumu anavyovipitia, kuzongwa na hali ngumu. Yuko mwingine ananifuatilia mahali hapa, tumbo lake bado halijafunguka kupata mtoto. Mwingine ananifuatilia saa hii, Bado uchumi wake uko chini. Mwingine ananifuatilia saa hii, maisha yake ya kiroho yanasongwa na kuanguka anguka. Nami katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninamleta kwako e Bwana, ninamleta kwako kwa jinsi alivyo. Ninaomba inua imani yake e Bwana, inua imani ya maisha yake mahali aliponasa. Ninaomba Bwana umtumie msaada kutoka patakatifu pako. Mahali alipokwama e Bwana, mwinulie msaada kutoka patakatifu kwako. Mahali ambako amefungwa, amekamatwa, maandiko anasema watu hawa wameibiwa, wako kwenye mashimo, wala hapana asemaye rudisha. Leo Bwana umelituma neno ambalo linaenda kumrudisha mahali pake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila shimo ambalo limemzamisha, kila shimo ambalo amenasa, amekamatwa, kila mtego ambao umemkamata, umekamata maisha yake, katika jina la Yesu Kristo ninaamuru huo mtego unasuke, ninaamuru huo mtego uvunjike, ninaamuru huo mtego uvunjike, maisha yake yatoke, maisha yake yabadilike, maisha yake yatoke. Mwingine imani yake ilikuwa ni njema kwa Bwana, lakini imempelekea kuharibikiwa, imempelekea kukata tamaa. Mwingine alikuwa akikufuata we kwa spidi kubwa, lakini Bwana amejikuta akianguka na kuharibikiwa. Leo kwa jina la Yesu Kristo ninaomba urudishe spidi yake ya maombi, ninaomba urudishe spidi yake ya utoaji, ninaomba urudishe spidi yake ya ibada, ninaomba urudishe spidi yake ya neno, ninaomba urudishe kiu yake ile ya kwanza ya kukutafuta wewe, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante, asante kwa kuwa unapolituma neno lako unakusudia kuyabadilisha maisha ya mtu. Ninakubariki kwa kuwa Bwana muda huu sio bure, unamsaidia mtu mmoja katika jina la Yesu Kristo. Mungu uyasaidie maisha ya kila mmoja mmoja anayetufuatilia katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Karibu sana kwenye ibada zetu hapa EAGT Masumbwe. Tuko Masumbwe, Geita, Tanzania. Mungu akubariki sana. Afu sasa wewe nao ulikuwa unasinzia, lakini kuna kitu kingine sikukizungumza na.